Hivi karibuni mawaziri wa mambo ya nje kutoka Misri, Ethiopia na Sudan waliweka nia ya dhati ya kufikia mwafaka ifikapo Januari mwaka ujao juu ya mzozo wa ujenzi wa bwawa kubwa linalojulikana kama Grand Ethiopian Renaissance Dam. Awali, kabla ya mkutano huo, mawaziri hao walikutana na Rais Donald Trump katika ikulu ya White House. Idi Ligongo anatuarifu zaidi.
Bwawa hilo la Ethiopia lenye urefu wa takribani kilomita 2 linatarajia kuzalisha megawati 6,000 za umeme, lakini limekuwa ni kiini cha mivutano kwa Misri na Sudan. Hivi karibuni mzozo huo wa miaka kadhaa juu ya ujenzi wa Grand Ethiopian Renaissance Dam uliingia katika ikulu ya Marekani. Rais Donald Trump alikutana na waziri wa mambo ya nje wa nchi hizo tatu. Bado haiko bayana Marekani ina maslahi gani katika suala hili. White House imekataa kufafanua.
I'm not going to comment on that today.
Baada ya sisi kuomba Trump kuwa mpatanishi katika mzozo huu, Trump alimteua waziri wa fedha Steven Mnuchin kulisimamia suala hili.
The United States has very strong strategic interests in the Horn of Africa.
Marekani ina mkakati madhubuti wa kimaslahi katika pembe ya Afrika.
We spend a lot of development assistance and humanitarian assistance within the region.
Tunatoa misaada mingi ya kimaendeleo na kibinadamu ndani ya eneo hilo.
We're very concerned, of course, about the region.
Kwa hiyo tuna wasiwasi mkubwa kwa hakika kuhusu hali ya mzozo huu ulivyokuwa katika eneo hilo.
We're very concerned, of course, about the likelihood of conflict in the region.
Baada ya mazungumzo, Mnuchin amesema mawaziri wa mambo ya nje wameelezea nia yao ya dhati kufikia makubaliano ifikapo Januari 2020. Marekani na Benki ya Dunia watasimamia mashauriano katika kiwango cha kiufundi. Miret Mabruk, mkurugenzi wa programu za Misri katika taasisi ya Mashariki ya Kati, anasema
These are two countries that need foreign direct investment, that need employment for their people, that need to be seen as a place where you can come and invest and to build up their economies.
Nchi hizi mbili ambazo zinahitaji uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni ili kuweza kupata nafasi za ajira kwa watu, ni vyema ionekane kuwa ni mahali ambako unafika na kuwekeza na uwekezaji uwe ni kujenga uchumi wao.
So having the world's largest economy.
Misri na Ethiopia hazikubaliani juu ya kasi ya ujazaji wa maji kwenye bwawa. Cairo inahofia huenda ikapunguza uwezo wa mto Naili na kusababisha ukame katika baadhi ya mito nchini ambayo inapokea maji ya mto huo mkubwa. Misri ina mkataba wa mwaka 1959 wa kushirikiana maji wa Sudan ambao Ethiopia ni sehemu ya mkataba huo. Salzberg anasema msimamo wa Sudan ndio unategemewa na ni muhimu kwamba nchi hiyo iendelee kuhusika.
Sudan has great potential to benefit from this dam, but at the same time, they're also in a really vulnerable position vis-a-vis Egypt and their own utilization of water resources.
Sudan ina uwezo mkubwa wa kunufaika kwa bwawa hili, lakini wakati huo huo pia wako katika nafasi isiyo ya kawaida na Misri na matumizi yao ya rasilimali ya maji.
Kama nchi hizi zikishindwa kukubaliana ifikapo Januari 2020, huenda zikaamua kutafuta mpatanishi wa kimataifa. Mbali ya Marekani, Russia nayo imetoa ombi la kutaka kuwa mpatanishi. Idi Ligongo, VOA, Washington.